Hakika ni furaha na shangwe na ndelemo kwa mashabiki wa klabu ya soka Young Africans, na hii ndo TV yao pendwa. Wana Young Africans wanazungumzia mambo yao hapa. Tuko katika dimba la Benjamin William Mkapa. Barabara imefungwa kushoto kwangu, barabara imefungwa kulia kwangu. Kisa wananchi wa klabu ya soka Young Africans wanataka kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweka historia, kuandika historia, kuandika nakala ya historia ya kwamba walikuwepo kushuhudia mchezo kati ya Young Africans dhidi ya USM Alger kutokea pale nchini Algeria. Ni historia inaandikwa kwa Young Africans. Tayari barabara imekwisha kufungwa. Nia na madhumuni mashabiki waingie uwanjani, mashabiki wakaitazame fainali, mashabiki wakamwangalie Stephane Aziz Ki, mashabiki waende wakamwangalie Joyce Lomalisa Mutambala mzee wa maji, mashabiki wanataka kwenda kutetema kumtazama Fiston Kalala Mayele. Mashabiki ni wengi kweli kweli, maelfu ni wengi kweli kweli. Ngoja tupige story alafu utakuja mwenyewe upate jibu ili ujue. Mzee wangu njoo. Njoo kwanza. Upo foleni ya huko? Nikufuate huko.
Wamechelewa kufungua.
Haya, nakufuata.
Waambie wamechelewa kufungua mageti.
Shida sio kuchelewa kufungua. Shida umepanga foleni, umezuia magari. Ni haki kwa upande wako.
Sisi tumekuja saa 4 hapa.
Ehe.
Mageti hayajafunguliwa.
Hawajafunguliwa.
Sasa
Lakini tayari kule watu wameshaanza kuingia. Taratibu taratibu.
wangeanza saa 3 mageti, maana yake wanajua kwamba hii mechi watu wengi. Wangefungua mageti saa 3. Wanakuja mpaka saa hizi ndio wanafungua mageti saa 4 si saa 5.
Mtu achane na hayo. Unajisikiaje baada ya Young Africans kufunga kule mtaa na kule magari hayaendi, alafu eti mmepanga foleni kisa muingie uwanjani?
Nasikia raha sana. Raha.
Kuna timu yoyote ishawahi kufanya hivyo?
Ndio sisi mara ya kwanza.
Sisi hao Yanga hao
Ndio sisi Yanga Afrika mara ya kwanza tunafanya hivyo.
mnafanya hivyo, mnafunga, yani barabara imefungwa, hakuna kupita, watu hakuna kupita, mnaenda kumwangalia nani ndani?
Tunafunga mtaa, tunafunga barabara. Ndio maana yake. Hamna maana yake. Unauliza. Wote sisi tunauliza.
Waarabu.
Achana naye huyo. Sisi tunaenda kuangalia timu bwana leo, yani historia finali inafanyika Dar es Salaam, bwana, inafanyika baada ya miaka kibao. Enzi hizo kombe la Biola mpaka leo kombe la Kafu. Lazima uweke historia.
Lazima historia ikaandikwe.
Yani hii ni mtoko. Wewe na familia yako unatoka unakuja kuangalia finali.
Bwana, shukrani sana mzee wangu.
Haya.